Wakati vita ikiendelea kuwa vita, madhara yakiendelea kuwa makubwa katika taifa la Ukraine, sasa taarifa mpya zimetoka zikisema kuwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kuanza kwa mazoezi ya kijeshi ya kile kinachoitwa ni kikosi cha makombora cha kimkakati. Kwa maneno mengine, askari wake wa makombora ya nyuklia. Mazoezi hayo yanahusisha makombora ya ballistic ya Yars ambayo ni kizazi kipya cha kombora kilichojaribiwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2007. Jeshi la Urusi linasema kuwa mazoezi hayo yanayofanyika katika mkoa wa Ivanovo karibu na mji wa Moscow yanahusisha wafanyakazi wa huduma 1000 na zaidi ya magari 100. Mazoezi hayo yanajumuisha doria, kuweka mifumo ya makombora na kuwalinda kutokana na mashambulizi. Mazoezi hayo yametangazwa saa chache mara baada ya Marekani kusema kuwa itawapa wanajeshi wa Ukraine mifumo ya hali ya juu ya roketi, ingawa taarifa ya jeshi la Urusi kwa vyombo vya habari haikurejelea habari kutoka katika taifa la Marekani. Watu wameripotiwa kuendelea kupoteza maisha kutokana na vita hivyo, huku mvutano ukiwa haueleweki hasa ni lini utakwisha. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema hatua ya Marekani kupeleka mifumo ya kisasa ya makombora katika taifa la Ukraine inaongeza kitisho zaidi cha nchi ya tatu kuingizwa katika vita hivyo. Lavrov amesema hayo katika kikao cha habari katika taifa la Saudi Arabia mara baada ya serikali ya Biden kusema inapanga kupeleka Ukraine mifumo ya kisasa ya makombora yenye uwezo wa kuyapiga kwa shabaha majengo ya Urusi kutokea mbali. Naye Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani ameliambia bunge kuwa Berlin, yani Ujerumani, itapeleka Ukraine mfumo wa ulinzi wa anga. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Annalena Baerbock hata hivyo amekiri kuwa itachukua miezi kadhaa kwa mfumo huo wa ulinzi kuwasili Ukraine. Mimi ni Harith Jaha.